Na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Ukraine haitakiwi kugawanywa, akiilinganisha na ukuta wa Berlin katika hotuba yake katika bunge la Ujerumani. Zelensky anazuru Berlin ambako amehudhuria ufunguzi wa mkutano wa kimataifa wa kujenga upya Ukraine. Josephat Charo ana maelezo kamili.
Akizungumza katika bunge la Ujerumani Bundestag, Rais Zelensky amewaambia wabunge wa Ujerumani kwamba sasa wanaweza kuelewa kwa nini wa Ukraine wanapambana sana dhidi ya juhudi za Urusi kuwagawanya na kuigawa Ukraine.
І ви знаєте все це не від мене, ви це знаєте зі свого досвіду.
Mnayajua haya kutokana na uzoefu wenu wenyewe, na ndio maana mnaweza kutuelewa sisi wa Ukraine.
Ви можете зрозуміти нас, українців.
Mnaweza kuelewa kwa nini tunapigana kwa nguvu nyingi dhidi ya juhudi za Urusi kutugawa na kuigawa Ukraine, na kwa nini tunafanya kila linalowezekana kuepusha ukuta kati ya maeneo ya nchi yetu.
Можете зрозуміти, чому ми так боремось проти спроб Росії розділити нас, розділити Україну. Чому ми робимо стіни між частинами нашої країни.
Zelensky ametahadharisha juu ya kuongezeka kwa kauli za kuiunga mkono Urusi barani Ulaya baada ya vyama vya mrengo wa kulia, baadhi yao vikimuunga mkono rais wa Urusi Vladimir Putin, kupata matokeo mazuri katika uchaguzi wa bunge la Ulaya. Zelensky amesema kauli hizo ni hatari kwa nchi za Ulaya. Vyama vya mrengo wa kulia na vya msimamo mkali wa mrengo wa kushoto katika bunge la Ujerumani vimeisusia hotuba ya Zelensky bungeni. Sahra Wagenknecht, mkuu wa muungano wa siasa kali za mrengo wa kushoto BSW, hakuwepo bungeni, huku wakuu wa chama cha siasa kali za mrengo wa kulia, chama mbadala kwa Ujerumani AfD, wakisema katika taarifa kwamba wanakataa kusikiliza mzungumzaji aliyevalia mavazi ya kujificha uhalisia wake. Kwa upande wake, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameelezea matumaini yake kwa uangalifu kuhusu mkutano wa amani kwa ajili ya Ukraine utakaofanyika nchini Uswisi baadaye mwezi huu, akisema wanajadili kanuni kwa ajili ya amani ya haki na ya kudumu nchini Ukraine.
Das sind noch keine Verhandlungen über ein Ende des Krieges.
Haya si mazungumzo kuhusu mwisho wa vita, kwa sababu rais wa Urusi Vladimir Putin itabidi aoneshe kwamba yuko tayari kuifikisha mwisho kampeni yake ya kikatili na kuwaondoa wanajeshi wake.
Erkennen lassen, dass er bereit ist, seinen brutalen Feldzug Vielleicht kann ein Weg aufgezeigt werden, der Einstieg in einen Prozess gelingen könnte, bei dem eines Tages auch Russland mit am Tisch sitzt.
Pengine njia inaweza kupatikana kuiwezesha Urusi siku moja ikae kwenye meza ya mazungumzo. Wakati mwafaka ukifika, hilo litaamuliwa na Ukraine.
Wenn die Zeit dafür reif ist, das entscheidet einzig und allein die Ukraine.
Kansela Scholz amesisitiza kwamba wa Ukraine hawatalazimishwa na washirika wao kuingia kwenye makubaliano. Scholz amesema ili mradi Putin anaendelea na malengo yake ya vita, ujumbe wao utabaki ule kwamba hawatabanduka katika kuiunga mkono Ukraine.